Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imetoa msaada wa visima vya maji kwa vijiji vinne vya kanda ya Ziwa ili kusaidia juhudi za serikali kupunguza kero ya ukosefu wa maji kwa wananchi. Taarifa kutoka studio inasomwa na Salum Mwenye Mkuu.
Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imetoa msaada wa visima vinne vya maji vyenye thamani ya shilingi milioni 64 kwa vijiji vinne vya kanda ya Ziwa, ikiwa ni mpango wake wa kusaidia juhudi za serikali kupunguza tatizo la uhaba wa maji safi na salama uliopo hapa nchini. Akizungumza katika sherehe fupi ya kukabidhi visima hivyo zilizofanyika katika kijiji cha Mwisi wilayani Igunga mkoani Tabora, mkurugenzi wa Tigo kanda ya Ziwa Ali Maswanya amesema kwamba msaada huo umetokana na mpango wa kampuni hiyo kuhakikisha unasaidia jamii kuboresha hali zao kimaisha.
Katika kutekeleza sera ya maji ya taifa ya mwaka 2002, ambapo lengo lake kuu ni kuhakikisha kuwa wananchi vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama umbali usiozidi mita 400 kutoka kwenye makazi yao. Katika kuunga mkono sera hii, kampuni yetu imeamua kutoa kisima kimoja chenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 16 katika kijiji hiki cha Mizanza.
Mara baada ya kupokea visima hivyo, mkuu wa wilaya ya Igunga John Mwaipopo amewataka wakazi ambao wamefikiwa na huduma hiyo kuongeza juhudi katika shughuli za maendeleo na uzalishaji mali.
Hilo halihitaji kupigiwa zumari, halihitaji kuhadithiwa, halihitaji kuandikiwa vitabu. Hatukuwa na maji, sasa tuna maji, tunayaona. Hiyo ndiyo tafsiri sahihi ya falsafa ya hapa kazi tu. Maneno tupa kule.
Na hii ndiyo kauli ya baadhi ya wanavijiji ambao wamenufaika na mradi huo.
Tigo tunashukuru kwa kutuletea maji. Maji zamani yalikuwa shida, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, maji yatatusaidia sana.
Nawashukuru Tigo kwa kutusaidia kutengeneza kisima cha maji katika kijiji cha Mizanza na kupunguza kero ya maji.
Mradi huu wa Tigo utatusaidia sana, kulingana na kipindi cha nyuma hatukuwa na mradi wowote ule wa maji. Tulikuwa tunakunywa maji machafu, sasa hivi tuna kisima.
Vijiji vitakavyonufaika na msaada huo ni Ulowa wilayani Ushetu, Mwisi wilayani Igunga, Nyehunge cha huko Sengerema na Isenye kilichopo Serengeti.